Mtazamaji wa Morning Trumpet, karibu tena mara baada ya kutoka katika mapumziko hayo. Tayari niko naye hapa mbunge wa Kilwa Kaskazini Mheshimiwa Murtaza Mangungu ambaye atatazama nafasi ya bunge katika kusimamia rasilimali za nishati na madini katika kuleta maendeleo ya taifa. Lakini pia hapo baadaye tutatazama pia yale ambayo tayari ameshayafanya katika jimbo lake mpaka sasa, ukiwa ni mwaka ambao tayari tunaelekea katika uchaguzi mkuu pale mwezi Oktoba. Ahadi alizozitoa jukwani pia kwa siku ya leo ataweza kutueleza hapa zimetekelezeka kwa kiasi gani. Karibu sana mheshimiwa.
Nashukuru sana.
Tutazame sasa nafasi ya bunge katika kuhakikisha kwamba inaisaidia nchi ama inaisaidia serikali kuweza kuhakikisha inawatendea haki wananchi. Tukianza na mradi mkubwa kabisa wa gesi ambao ni kitu kipya kabisa kwetu, na tayari tunao wakazi wa kusini kule wakiwa tayari wanajiandaa na mpango huu. Na katika hili nilikuwa naomba tuangalie kuhusiana na ujenzi wa chuo cha DMI katika kuhakikisha kwamba na wale wazawa pia wanapatiwa elimu ama mafunzo, hata training tu ya muda mfupi, ambapo nao pia watashiriki katika harakati hizi za uchumi katika eneo lao.
Nakushukuru sana kwanza kwa kupata fursa ya kuweza kufika kwenye kituo chenu. Si wengi ambao wanaweza kupata fursa kama niliyoipata mimi. Kazi ya bunge kama ilivyoainishwa kwa mujibu wa katiba, bunge kazi yake ni kutunga sheria. Kuisimamia serikali inatokana na ile nguvu iliyopewa kikatiba kutunga sheria. Kwa hiyo wabunge tuna kazi kubwa sana katika kutunga sheria ambazo zitatoa mwongozo kwa serikali na wananchi kuweza kutumikia na kutunza au kuzitumia hizo rasilimali zilizokusudiwa kwa mujibu wa sheria ambayo tutajiwekea. Miradi ya gesi, kwa kujibu swali ambalo umeniuliza, ipo mingi. Tunayo miradi ya gesi kwa maana ya utafutaji, tunayo miradi ya gesi kwa maana ya kutumia gesi ambayo tumeshaipata, na tunayo miradi ya gesi kwa maana kwamba ya kusafirisha gesi kwenda nje. Sasa kwa mradi wa gesi ya uchimbaji kwa maana ya utafutaji na tayari uchimbaji ilishafanyika miaka mingi iliyopita, tangu mwaka 2004, mwaka 96 ndo tulianza kuvifanyia kazi visima ambavyo vimepatikana katika eneo la Songosongo na vimeanza kutumika kuanzia mwaka 2004, kwa maana kwamba mradi wa gesi kwa kupitia wenzetu wa Songas walianza kuchoma gesi na kuzalisha umeme ambayo ni megawatts 140. Na mtambo huu umefungwa hapa Ubungo, ni jirani na hapa. Lakini baada ya kuongezeka upatikanaji wa gesi, kumekuwa na mradi wa ujenzi wa bomba ambalo linatoa gesi kutoka eneo la Mtwara mpaka Dar es Salaam, na litapita kuchukua gesi ambayo imepatikana eneo la Kilwa kwa maana ya Songosongo na maeneo mengine ambapo kuna visima vipya ambavyo vimepatikana kuwa na gesi, lakini vile vile itachukua gesi kutoka Mkuranga kuileta Dar es Salaam, na mara nyingine bomba hilo hilo linaweza likachukua gesi kutoka eneo la Dar es Salaam na maeneo mengine ikapeleka maeneo hayo hayo ya kusini, kwa sababu gesi huwezi ukaiwekea masharti kwamba lazima iwe inaleta tu, inaweza ikawa pia inapeleka. Na utafiti unavyoonyesha kwamba miundombinu ya usafirishaji gesi huwa inategemea pande zote. Inaweza kawa wakati huu pengine visima vya upande wa kusini vikawa vinafanyiwa matengenezo, kwa hiyo vinaweza vikachukua visima vingine ambavyo vitakuwa katika maeneo mengine, kwa sababu tunategemea sana tutapata gesi katika eneo la ukanda wa bahari ya Dar es Salaam na Tanga. Na kama ulivyofahamu au ulivyosikia kwamba kuna maeneo kama ya Ruvu ambayo yanaonyesha kuna dalili nzuri, maeneo ya Pangani, maeneo ya Kilombero kule Morogoro. Kwa hiyo tutakuwa tunaingiza hiyo gesi katika mtandao huu wa pamoja, ambapo pale ambapo kutakuwa na upungufu katika eneo moja, basi eneo jingine linaweza ikatoa gesi kupeleka katika eneo jingine.
Na baada ya ufafanuzi wako huo mzuri kabisa, hebu tutazame sasa ujenzi wa chuo kile cha DMI katika kuhakikisha kwamba kinawasaidia japo kuwapa taaluma ndogo wakazi wa kusini ili na wao washiriki katika harakati hizi za kiuchumi. Halafu baada ya hili pia ulizungumza Songosongo, tutatazama pia kumekuwa na malalamiko ya muda mrefu, wale wanaozunguka eneo lile wamekuwa hawanufaiki na rasilimali inayotoka kwao.
Sawa, nakushukuru sana. Kwanza mimi niwapongeze sana wenzetu wa DMI kuungana na sekta nyingine kwenye kukuza teknolojia ya watu na kupata ujuzi wa kutosha kwenye kushiriki katika sekta ya gesi. Sekta ya gesi ni pana sana, lakini kuna kazi ambazo Watanzania wanaweza wakashiriki kama zile supporting staff ambao labda kusafirisha vyombo kwenda katika maeneo hayo ya uchimbaji, kusimamia maeneo ambayo bomba limepita, kupata ujuzi mwingine ambao unahusiana na masuala hayo ya marine. Lakini tatizo kubwa ambalo tumekuwa nalo sasa hivi, hata shughuli za ulinzi wa miundombinu ambayo inapitishwa kwenye bahari tunategemea wageni. Kwa hiyo tutakapoweza kutoa mafunzo kwa wakazi yani kwa Watanzania wenyewe, wataweza kushiriki kwa kiasi kikubwa sana kwenye shughuli hizo za ulinzi, kwenye shughuli hizo za kufanya kazi ya supporting. Lakini lingine ambalo ni kubwa, Watanzania wanatakiwa wafahamu kwamba sekta ya gesi haitaweza moja kwa moja kuwaajiri Watanzania wote kuweza kushiriki. Kwa hiyo ni lazima tuingie katika kupata ujuzi wa aina nyingine kama hivyo ufundi. VETA wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana, chuo cha VETA Mtwara na Lindi, kuweza kuwapa ujuzi wa Tanzania kuweza kushiriki na kufahamu namna gani ambavyo wanaweza wakanufaika na mradi huo, kwa sababu si rahisi na haiwezekani Watanzania wote wakashiriki kwenye shughuli za uchimbaji moja kwa moja.
Na kuhusu kunufaika na rasilimali inayopatikana katika eneo lao kwa wakazi wanaozunguka eneo la Songosongo pale, hali ikoje?
Unajua, kimaumbile na binadamu mara zote lazima atake zaidi. Mimi ninatokea Kilwa na naelewa kwamba kwa kipindi cha zaidi ya miaka 5 sasa hivi kumekuwa kuna gawio ambalo linatokana na uzalishaji ule wa gesi zinarudi kule kijijini, kwa maana kwamba kile kinachopatikana kwenye halmashauri 25% inarudi moja kwa moja kijijini. Na miradi hii imesaidia ujenzi wa sekondari pale Songosongo, imejenga maabara pale Songosongo, imejenga za kituo cha afya pale Songosongo. Lakini tafsiri ya mwananchi ili aweze kuwa ananufaika ilitegemewa sasa hivi sasa kile kinachopatikana wawe wanalipwa mishahara labda au namna nyingine. Lakini sisi kama wabunge tumekuwa tukisisitiza sana serikali kwamba manufaa yanayopatikana kutokana na uchimbaji wa gesi ile iwanufaishe moja kwa moja wananchi, kwa maana kwamba kuwawezesha katika sekta nyingine, tuweze kukuza kilimo, tukuze uvuvi kwa kuwa kule ni kisiwani, tukuze ufugaji, kwa sababu hao wazalishaji wa gesi au wanaofanya kazi hizo wanahitaji kununua chakula, wanahitaji kununua nyama, wanahitaji kununua samaki. Kwa hiyo tutakapokuza nyanja hizo itasaidia kwa kiasi kikubwa sana kupunguza ile pengo ambalo wananchi wanalo kiuchumi na vile vile kijamii.
Tukija katika upande wa nishati sasa, tutazame mpango ule wa usambazaji wa umeme vijijini kupitia REA. Kuna baadhi ya vijiji vilikuwa wakiwa na malalamiko kwamba umeme mara nyingine unapita katika eneo lao lakini hauingii katika kijiji kile, unakuwa umepita tu katika eneo lile. Labda katika hili bunge ni kwa kiasi gani limehakikisha kwamba mradi huu unatekelezeka kwa 100% kwa kuhakikisha wote wanapata haki sawa ya nishati hii?
Ni kweli hilo ambalo umelisema, hata mimi niliwahi kuzungumza mara nyingi bungeni, nikawaambia kwamba haiwezekani umeme huo unapita alafu wananchi wangu wauangalie kama jua. Ni lazima tuhakikishe kwamba wananchi ambao wamepitiwa na zile njia za umeme wananufaika, inawekwa transformer kwa ajili ya kuwapelekea umeme katika hayo maeneo. Na kwa kiasi kikubwa hili limefanyika. Limefanyika kwa maana kwamba tulikuwa tuna 21% tu ya uunganishwaji wa umeme pale ambapo mpango wa REA ulianza. Lakini sasa hivi tunazungumzia zaidi ya 47% ya wananchi wote kuweza kupata, na kufikia mwezi wa 6 tutakuwa tumeunganisha kufikia karibu 60% ya wananchi wote maeneo ya vijijini watakuwa wameshapata umeme.
Ni changamoto zipi labda ambazo zina ukabili mradi huu ama mpango huu mpaka kwenda kwake kumekuwa kwa awamu namna hiyo na tumeshindwa kufanikisha kwa haraka kama ambavyo inafanikiwa katika miradi mingine?
Changamoto ziko nyingi.
Na kwa mimi inaweza kawa ni vigumu kuzielezea sana kwa sababu wenyewe wanayo mamlaka hayo ya kuelezea, lakini changamoto kubwa ni upatikanaji wa fedha, kwa sababu huu mradi ulivyobuniwa kulikuwa kuna vyanzo ambavyo vimeainishwa, kwa maana kwamba wamechukua tozo kwenye mafuta, tozo kwenye simu na uchangiaji wa wahisani. Kwa hiyo mara nyingine pesa za wahisani zinachelewa kutolewa kwa wakati, mara nyingine hizo tozo zinazokusanywa zinachukua muda kutolewa kutoka kwenye hazina kufika kwenye mfuko. Lakini vile vile changamoto nyingine ni wakandarasi. Wapo wakandarasi wengi sana ambao wamekabidhiwa kazi lakini wameshindwa kwenda na wakati, kwa maana kwamba wamechelewa uagizaji wa vifaa kutoka nje, kwa maana vifaa vingi vinaagiza kutoka nje, kwa maana ya nchi za Asia, Ulaya na Afrika ya Kusini. Upatikanaji wa nguzo mara nyingine inakuwa shida, lakini vile vile na miundombinu mingine, kwa maana kwamba maeneo ambayo zinapelekwa nguzo au vifaa hivyo inakuwa ni vijijini sana. Kwa hiyo pengine inachukua muda mrefu kufikisha nguzo kule kutokana na mvua, inachukua muda mrefu kufikisha nguzo kule kutokana na labda kwa wakati ule barabara ilishaharibika, inahitaji kufanyiwa marekebisho na matengenezo. Kwa hiyo changamoto ziko nyingi za aina tofauti.
Na tukitazama sasa, umezungumza nguzo ukanikumbusha misitu kwa sababu ile nayo ni miti. Tumekuwa tukiona mamlaka za maliasili zikiwa zinapiga kelele sana kuhusiana na kupanda mti, kukata mti, upande mti kabla hujakata mti, lakini tumeona watu wengi wamekuwa wakikata miti kwa ajili ya kupata kuni. Lakini tuna makaa ya mawe. Ni kwa namna gani bunge limejaribu kutazama kwa jinsi ambavyo tunaweza tukatumia makaa yale ya mawe katika kurahisisha upatikanaji wa nishati hii ambayo badala ya kutumia mikaa hii watu wanaohangaika nayo au kukata miti ili kutengeneza mikaa, makaa ya mawe yale yakatumika katika teknolojia ya kisasa kuweza kutumika.
Ni kweli makaa ya mawe tunayo makaa ya mawe mengi sana, na tunaweza tukawa tumechukua karibu 10% ya deposit nzima ya makaa mawe duniani kwa eneo lile la Mchuchuma na eneo la Ngaka, na tunasema ukanda ule wote wa kusini magharibi, kwa maana ya kwamba mikoa ya Njombe, Ruvuma ina makaa mawe mengi sana. Na sasa hivi yani kuna dalili zinaonyesha kwamba maeneo ya Liwale pia na Kilwa kaskazini kule kwa upande wa maeneo ya Zinga kuna dalili hiyo ya upatikanaji wa makaa ya mawe. Utumiaji wa makaa ya mawe kwa ajili ya kupikia inaweza ikawa ni ngumu kiasi, kwa sababu kwanza makaa ya mawe inabidi yasagwe ili yaweze kuchanganywa na kitu kingine kama udongo au nini kutengeneza zile briquettes. Na mradi huu mimi binafsi nimeushuhudia katika eneo la Ngaka kule Ruvuma, wananchi wameshaanza kufundishwa ni namna gani unaweza ukatengeneza ile na ikasaidia.